Na washirika wote wa kanisa hii ya ACK Kanyuambora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza wacha mimi niombe msamaha kwa kufika nimechelewa, sio mapenzi yangu. Jana kulikuwa na Wameru wamekutana pale Nairobi, nikaenda huko kwao wakaniweka sana, na ilikuwa ni muhimu sababu pia nilikuwa nataka kusikia vile wanasema wale wanaishi Nairobi, na wamesema niwaambie Karish wanakutakia mema kwa siasa yako na viongozi hapa, tukifika kule kwenda mbele, basi wao wako nyuma hapo, tuko hapo zote kuhakikisha ya kwamba we are not making any other, or we are not tolerating any other mistake. Reverend wetu mpya Rokas, I want to thank you very sincerely for the sermon that you gave in my presence. It was very powerful. Na mimi naomba kama mmeambiwa mapenzi ndio mwisho wa dunia ya kushikilia watu wote na familia, na taifa haiwezi kuwa taifa kamili bila msimamo kamili katika familia. Na mnaona vile Rigathi amependwa kweli, ndio sababu ako na nguvu hivi. Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyuambora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karish, sababu Karish hana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa, na ili kuhakikisha ya kwamba ile boma ya hapa, sababu nilisikia ulisema kichwa, kuna shingo na mwili. Wale wameshikilia Embu hii, wazee wa kuheshimika ambao ni lazima tushikilie na tusupport Karish, tusupport Kivuti na JB ili tutoe aibu, sababu kuna wale wengine wanataka kuleta chuki, kuna wale wengine hawataki tuheshimu, na wanaweza pia wengine wanafikiria hii mboma ama huku Embu huku Mbeere North hakuna wazee ambao ndio wenye mboma. Kwa hivyo watu wetu, ili tuhakikishe tumeonyesha yule mtu ukweli ya kwamba nyinyi mnaheshimu familia, mnaheshimu viongozi wenu, naomba ya kwamba Kivuti, JB, hawa wazee wako hapa tukiwa ndugu zako kutoka pande ile nyingine, maombi yetu na nguvu zetu zote tuko hapa, and I'm sure just like Karish Ascent atakuwa mtoto wa kwanza wa United Opposition Alliance, and we are going to make sure huu muungano umesimama ili tuweze kuokoa Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Mheshimiwa Linturi amekuwa na sisi huku Ndhiwa juzi na akavuruga huko. Asante sana Linturi. Your Excellency, I noticed that you have an MP from Kitui seated with you. It would be wrong if we don't let Mheshimiwa akaribishe Karish mbunge. Wewe ndio utakaribisha Karish mbunge, si ndivyo? Mheshimiwa Baka Makali, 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 Makali. Huyu ni kali sana.
Yeah, asante sana kwa heshima ya our principals, that is Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Wamalwa, my friend GB na wale wengine tulio hapa na viongozi wote. God is good and all the time. Yeah, mimi kwa majina naitwa Makali, Makali wa Mulu. Mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati na nimejiunga pamoja na nyinyi ili niweze kusema tu maneno mawili matatu. Jambo la kwanza nishukuru sana kwa mahubiri. Nimekuja kama nimechelewa kidogo, lakini nimepata pale mwisho mwisho na nimefurahi sana. Umetubariki sana Reverend. God bless you. Jambo la pili niseme sisi ni jirani wenu pale Wakamba, na sisi kwa wakati huu maombi yetu yote tunaelekeza pande hii ili Mheshimiwa Karish aweze kupita Na tumkaribishe kule bungeni. Mimi nimekaa kaa bungeni, I'm doing my third term in parliament. Kwa hivyo mimi Karish, ukifika kule utakuwa kwa safe hands, tutakukaribisha. Na kwa maoni yangu, lakini pima vile inakaa, utaingia mbunge. Mbunge utaingia, watu watakupea kura hawa. Ama namna gani? Si mtapea Karish kura? Kwa hivyo mtu sisi tutamkaribisha pale. Na ile ningependa kusema watu wetu ni hili sasa. Ukiangalia siasa ya Kenya, hii kiti ya Karish hii si kiti ya Karish. North Mbeere election or by election is not a by election for North Mbeere. Yeah, Mbeere North, sorry. This is an election, united opposition against the sitting government, Kenya Kwanza. So when you go to vote there, unapotoka ukapige kura yako, ujue ya kwamba saa hii kila Mkenya anaamini mlima iko kwa united opposition. Si tunaamini hivyo? You imagine if we lost this seat. Sasa itakuwa inaonyesha nyinyi watu wa mlima mko kwa Kenya Kwanza. Si itakuwa inaonyesha hivyo? Kweli nyinyi mko Kenya Kwanza? Sisi kule Ukambani tunasemanga one term. Na hapa nyinyi mko wapi? Hapa ni watu wa one term. Sasa kama nyinyi ni watu wa one term, tafadhali hata mkipewa pesa kiasi gani, hata wakileta polisi kiasi gani, mhakikishe ya kwamba mtajitokeza kwa wingi, mlete Karish bungeni. Karish atakuwa the first MP wa United Opposition. Na tukianza pale,